Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, bado tunautazamia mchezo ambao tumeweza kuushuhudia siku ya jana, ambapo mchezo huu umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 7 wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba walifanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 2-0. Mabao ya Simba yalipatikana katika dakika ya 9 kupitia kwa Peter Banda. Kwa mara ya kwanza ameanza kufungua akaunti yake ya kushinda magoli ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, huku bao la pili la Simba liliweza kupatikana katika kipindi cha pili kupitia kwa mchezaji Muzamiru Yasin mara baada ya kazi nzuri kufanywa na Bernard Morrison, wote wakitokea benchi wakaiandikia klabu ya soka ya Simba dakika 56 bao la pili. Na bao la timu ya soka ya Geita Gold lilipatikana dakika 66 kupitia kwa mchezaji Juma Mahadhi. Kwa hiyo mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria kwamba mpira umemalizika, basi klabu ya soka ya Simba Sports Club ilikuwa ikiongoza bao 2-1. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, katika mchezo huo tunaona mwamuzi wakati ndiye aliyegeuka kuwa kwa sasa anazungumziwa sana. Hii ni kutokana na mwamuzi huyo kulikataa goli la klabu ya soka ya Geita Gold katika dakika ya 85, ambapo goli hilo liliweza kufungwa na mchezaji George Mpole, ambapo ifahamike aliweza kupiga kichwa, lakini watu wengi wameweza kulichambua goli hili na kuona kwamba hili goli ni goli halali. Kwa hiyo kwa upande wa mwamuzi wakati ambaye aliweza kulichezesha, basi ifahamike anahitajika kuadhibiwa na shirikisho la mpira mguu Tanzania TFF. Ndio maana tumeweza kushuhudia mpaka baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club hapa tukienda kumuongelea moja ya mashabiki kindaki ndaki ni mbunge huyu Fiston Richard Sanga ameweza kuongelea swala la Simba kubebwa. Fiston Richard Sanga anasema hivi: mimi ni mwana Simba Sports Club 100%. Vijana wa Geita wamedhulumiwa goli lao halali, kiufupi tumebebwa. Mtazamo wangu umejikita kimwana michezo na sio kishabiki. Huyo ni Festo Richard Sanga, mbunge kutokea kule Iringa, ameweza kuongelea swala hili na kuona kwamba Simba Sports Club walibebwa. Sasa turudi kwa mshtakiwa mwenyewe hapa ni Shomari Salum Kapombe, bila kusahau mshtaki ni mchezaji anaofahamika huyu si mwingine ni mchezaji wa timu ya soka ya Geita Gold, ambapo huyu ndiye aliye score goli. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina huyu si mwingine ni mchezaji ambaye aliweza kushinda goli anaofahamika kwa jina la George Mpole. Ameweza kuzungumzia kuhusiana na swala la kumsukuma Shomari Kapombe. George Mpole anasema hivi: binafsi lile lilikuwa goli kwa sababu Kapombe sikumgusa kwa nguvu, ilikuwa mgusano wa kawaida, kwa maana kwamba alimgusa kidogo tu, ulikuwa ni mgusano wa kawaida. Kwa hiyo kwa upande wake anasema hivi, kila mwamuzi ana jicho lake la kuona nini afanye wanapopewa fursa. Kwa sasa wakomalie, waikomalie wasiishi kwa mazoea, akimaanisha kwamba anaamini kwamba mwamuzi Martin Sanya ameweza kumuonea. Kwa hiyo kwa upande mwingine achoda yeye alimgusa tu Shomari Kapombe, hakumsukuma kama Kapombe alivyojirusha na kuanguka chini. Lakini siku ya leo tena Manara, msemaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kama kawaida ameendelea kupigilia msumari swala la klabu ya soka ya Simba kupendelewa na Martin Sanya. Manara anasema hivi: nashangaa hii mijadala ya toka jana huku mitandaoni. Kwangu mimi hii sio goli. Beki wa Makolo alipigwa kipepsi cha wazi wazi kabla ya kusukumwa tena. Ukiangalia kiundani alimtemea kozi zito. Lau mimi ningekuwa na makala ya kuamua jana, huyu mchezaji wa Geita ningempa red card 100 kwa mpigo kwa kitendo chake kinachoweza kuhatarisha uhai wa mpinzani mwenzake. Hapa ni Manara akipigilia kijembe kwamba Simba bwana wao ndo alichezewa rafu, tena rafu kubwa sana. Kwa hiyo angekuwa ni refa basi mchezaji George Mpole wa timu ya soka Geita Gold angempa red card. Hiko ni kijembe ama ni mafumbo ambayo Manara ameweza kuyapiga katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Lakini George Mpole mchezaji wa klabu ya soka ya Geita Gold anasema kwamba alimshika tu, yani alimgusa mchezaji, si kumsukuma kama Martin Sanya mwamuzi wakati alivyotafsiri. Bwana, hebu nionyesha maoni yako kwa hiki alichosema George Mpole, unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.